Majina naitwa Frenki Jeremia Mng'olage. Ni msimamizi wa Chuo cha Umoja wa Vijana wa CCM. Chuo hiki kiko mkoani Iringa. Chuo hiki kilianzishwa mwaka 1987 na kilizinduliwa na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lengo la kuanzishwa kwa Chuo cha Umoja wa Vijana Ihemi Iringa ilikuwa ni kuwafundisha vijana falsafa, itikadi na miongozo mbalimbali ya chama ili waweze kujua namna mbinu mbalimbali za kuongoza nchi hasa baada ya kupata uhuru. Zaidi ya kufundishwa falsafa, itikadi na miongozo mbalimbali ya chama, uliandaliwa utaratibu wa kuhakikisha kwamba hawa vijana wanapata stadi za kazi, kwa maana ya kwamba wanapewa ujuzi ambao unaweza kuwasaidia kuendesha maisha yao ya kila siku baada ya kutoka pale chuoni. Kwa hiyo chuo kilianzisha mafunzo ya ushonaji nguo, lakini mafunzo ya useremala, mafunzo ya ujenzi, mafunzo ya ufundi bomba. Kimsingi zilianzishwa fani ambazo zingeweza kumsaidia kijana pindi atakapotoka pale aweze kujitegemea. Lakini si hayo tu, lakini kulikuwa na shughuli mbalimbali za kilimo na ufugaji ambazo zilianzishwa katika Chuo cha Umoja wa Vijana kwa siku zile. Lakini ilivyofika miaka ya 1990 kulikuwa na changamoto zilizojitokeza ambazo zilipelekea kusimama kwa uendeshaji wa shughuli mbalimbali, fani mbalimbali zilisimama. Hivyo yakabaki majengo na watumishi tu. Lakini ilivyofika miaka ya 2016 chama kiliona ipo haja ya kufufua mafunzo kwa lengo la kuanzishwa kile chuo, kusudi la kuanzishwa kile chuo liweze kuendelea kutekelezwa, au ndoto za kuanzisha kile chuo ifufuliwe ili vijana wa taifa hili waweze kunufaika na mafunzo ambayo yanaweza kutolewa pale. Lakini iligundulika kwamba changamoto iliyopelekea shughuli mbalimbali kusimama pale ni hali ya uchumi wa chuo. Sasa sisi kama Chuo cha Umoja wa Vijana Ihemi tumeona zipo shughuli mbalimbali ambazo tukizifanya zitakifanya chuo kiweze kuendesha shughuli zake kwa kujitegemea. Hivyo tumenuia kuanza kilimo cha mbegu bora za mahindi, lakini tunataka kuanzisha kilimo cha mbegu za viazi mviringo, lakini pia tunataka kuanzisha kilimo cha parachichi. Japo tumeanza kidogo kidogo mwaka uliopita, tuna karibu ekari 7, lakini tumeona matokeo ni mazuri. Kwa hiyo katika haya mazao yote ambayo nimeyataja, mwaka huu, msimu huu wa 2000, msimu huu wa kilimo 2023/24, tunatarajia kuanzisha ekari 100 katika mchanganuo huu. Kwa maana parachichi tunalima ekari 30 na tayari shamba limeshaandaliwa, mashimo yameshachimbwa, samadi tayari tumeshachanganya na udongo, tayari tumeshaandaa hayo maeneo ya ekari 30, karibu mashimo 3000 yameshaandaliwa. Tunachosubiri ni mvua zinyeshe alafu tupande. Tunategemea kwenye mwezi wa Disemba ama Januari mvua zitakuwa zimenyesha za kutosha, zimeshalowanisha mashimo ya kutosha na tutapanda hiyo miche. Bahati nzuri miche tumeshapata, kwa hiyo hilo tunashukuru. Lakini kwenye eneo la mbegu za mahindi tunatarajia tulime ekari 40 mbegu bora za mahindi, viazi mviringo ekari 30. Kwa hiyo jumla hapo ndio unapata ekari 100. Lakini mpango wa muda mrefu ni kulima ekari 200 za mbegu za mahindi, lakini ekari 100 za mbegu za viazi mviringo, lakini pia kulima ekari 500 za parachichi. Haya yote yakiunganika haya yote, tukifanya haya yote Kwa stadi nzuri, tunaamini kwamba kwa kiwango kikubwa tutaweza kujitegemea. Sasa kwa nini tulikuja SUA? Kwa nini tumekuja SUA? Tunajua SUA ni chuo kinachotambulika hapa duniani, Afrika na Afrika Mashariki na Tanzania kwa ujumla kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo sisi pale tuna ombwe la utaalamu. Kwa hiyo tulikuja ili tuweze kupata miongozo mbalimbali na mawazo mbalimbali yanayoweza kutusaidia ili tuweze kutoka hapa mahali ili tuweze kutekeleza haya mawazo ambayo tunayafikiria ya kuanzisha kilimo cha mahindi kwa ajili ya mbegu, kilimo cha viazi kwa ajili ya mbegu, lakini na parachichi kwa ajili ya biashara. Hizi shughuli zote hizi tunaona kwamba tukipata maarifa kutoka SUA tunaweza tukafanikiwa kwa kiwango kikubwa. Tukianza vizuri, tunaamini tutamaliza vizuri na tija itakuwa nzuri zaidi. Yapo mambo ambayo tumekubaliana na uongozi wa chuo cha Sokoine kwa maana ya kuingia makubaliano ya ushirikiano. Hayo tunaenda kuyaandaa, halafu baadaye tutakuja kuyawasilisha kwenye chuo kwamba tunaomba katika eneo hili tuweze kushirikiana pengine katika utaalamu na mambo mengine ambayo tutakuwa tumeainisha kwenye makubaliano, yani MO, Memorandum of Understanding. Tutaingia mkataba kati ya sisi chuo cha Umoja wa Vijana Ihemi pamoja na uongozi wa chuo cha Sokoine. Kwa eneo hilo ndio iko hivyo, lakini tumepata fursa ya kutembelea maeneo mbalimbali ya chuo ambayo yanahusika na uzalishaji. Eneo la kwanza tulilolifurahia pia ambapo tumeonyeshwa ni uzalishaji wa samaki, ufugaji wa samaki, kuanzia kwenye kuzalisha vifaranga na kuwafuga mpaka wanafikia katika level ya kupeleka sokoni. Hayo ni masuala ambayo tumeyafurahia na sisi kwa akili zetu tumeyahuisha na maeneo yetu kwamba ipo haja kutokana na rasilimali ya maji iliyopo pale, na sisi kidogo kidogo tukaanzisha ufugaji wa samaki kwa kutumia rasilimali maji iliyopo pale, lakini tukijikita zaidi kwenye kutengeneza mabwawa au pond, fish ponds ndogo ndogo ambazo tofauti na kutengeneza kupanda samaki kwenye mabwawa ambayo pengine yanahitaji maandalizi na gharama kubwa. Kwa hiyo kwenye eneo hilo tunafikiri hivyo, lakini pia tumepelekwa kwenye eneo la ambalo lina la ufugaji wa ng'ombe. Tumeona pale, tumejifunza mengi, lakini ufugaji wa mbuzi kwa ajili ya maziwa, lakini tumeona kwamba hata kama mnafuga katika kipindi cha ukame lazima uwe na chakula cha ziada. Kwa hiyo maana lazima uwe na majani ambayo yanalimwa kisasa na pengine kuyamwagilia ili msimu wote mifugo yako iweze kupata chakula ambacho kitasaidia hao mifugo waweze kutoa maziwa kwa tija. Lakini sehemu nyingine ambayo tumeonyeshwa ni hapa mahali tulipo kwenye orchard ya chuo ambapo matunda ya aina mbalimbali yanalimwa, na sisi tumeshuhudia kuna mimea mbalimbali ambayo kuna aina mbalimbali za matunda ambazo zinalimwa, kuwepo parachichi, maembe, machungwa, lakini pia kilimo cha mboga mboga ambacho kinafanywa kwa njia za kisasa za umwagiliaji. Tunaamini kwamba kama unamwagilia maana yake utalima nyakati zote provided maji yapo. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tumeyashuhudia, lakini mwisho niseme nakishukuru sana na ushukuru sana uongozi wa Chuo Kikuu cha Sokoine kwa kukubali mwaliko wetu kufika na wao kutenga muda kutembeza na kutuambia mambo mbalimbali. Niwahakikishie tu kwamba hawajapoteza muda wao, lakini wamepanda mbegu katika rutuba ambayo inaenda kumea kwendako na italeta tija katika hii nchi na hasa katika eneo la ajira kwa vijana.
Naitwa Kesi Whitson Mwandema, ni bwana mifugo au bwana shamba, chuo cha Umoja wa Vijana UVT CCM Iringa. Yaliyotufanya tuje maeneo haya Morogoro SUA ni pia kutaka kujifunza, tunaita visiting exposure. Mtu peke yako huwezi ukaelewa mambo ambayo yanazunguka duniani au kitu watu wengine wanachokifanya duniani. Lakini pia tumefika hapa, lengo ni kutaka kufufua au kuanzisha kilimo cha mbegu katika chuo cha Umoja wa Vijana. Kwa hapa Sokoine pia tumejitahidi, tumejifunza vitu vingi, tumetembelea kwanza uongozi pia tunashukuru wametupokea vizuri, wametusaidia hasa upande ule wa mifugo tulikotangulia kule. Tumejifunza aina za samaki wanaofugwa pale na jinsi njia wanazotumia kufuga samaki wale. Imetutia moyo pia na kutukumbusha kwamba vitu kama vile kule sisi hatufanyi, pia tunahitaji kwenda kuvianzisha. Alafu tumetembelea upande wa mazizi ya ng'ombe. Tumeona ng'ombe wako pale aina ya Friesian na jinsi wanavyokamuliwa na maelezo pia kutoka kwa wataalamu hasa walimu, jinsi wanavyozalisha kupitia huo mradi wa ng'ombe wanapopata nani kizazi kingine. Alafu pia tukaona na mashamba, yani shamba kwa ujumla ng'ombe, pasture, yani malisho. Tumejifunza, tumeona kwa macho na baadhi ya malisho ambayo sisi tunakoishi kule hatuna, lakini hapa yapo. Wale mbuzi wanaopatikana hapa kule kwetu Iringa sio aina hii ambayo mnao hapo. Siku tutakuja tuhemee mbegu hapa, yani tuombe. Sisi kule hatufugi, tumefuga tu mbuzi wa kienyeji ambao sasa hivi tume phase out. Tutahitaji kupata kizazi ambacho kitazalisha, yani kwa tija. Kwa mfano tuwe na maziwa mbuzi, alafu pia tuwe na nyama. Na hayo mambo yakiwa yakipatikana kule tutakapokuwa tumeanzisha sisi, naona yatatusaidia kwa hali ya juu. Tumeona bustani eneo la nasari huku kumepandwa bustani zao mbalimbali na njia ambazo mnatumia kutengeneza mazao yanayotokana na bustani. Kwa mfano haya maparachichi, tumeona matunda aina ya malimao, ndimu. Imetuvutia na inapendeza sana. Kwa namna moja ama nyingine tutasema kwa hali hii hatukuja kwa hasara, tumekuja kwa faida, kwa kuwa tumeona mambo mengi na njia ambazo zinatumika kupandisha au kufanyia budding, yani wanaita grafting, miche kupata kutoka kwa nani mche mama ambao unazaa ambao unafanywa budding. Kwa hiyo na tunaona kule tunakotoka aina ya parachichi hasi yani ni hadithi ambayo iko mdomoni. Kwa hiyo na huku tumekuta mmefanya hivyo hivyo, kumbe tunaona hiki kitu kina umuhimu wake, na mwisho wa siku hata sisi tuendako kule tutakuwa walimu wazuri na pia tutakuwa wajumbe wazuri kuelezea chuo cha Sokoine mambo ambayo yanafanyika hapa.
Na tunashukuru pia kwamba hata kabla ya ujio wenu tayari tumekuwa na mashirikiano, naweza kusema hata kama sio rasmi, kwa kupitia wanafunzi wetu wanaokuja kwenye mafunzo kwa vitendo. Kwa hiyo kikubwa alichozungumza pia mshauri hapo mtaalamu, vingi mnavyovifanya au ambavyo mmependekeza viko katika vile ambavyo SUA inafanya. Mafunzo kwa vitendo, mambo ya outreach. Tumezungumzia pia baadaye labda kuwa na kuongeza thamani yale mazao ambayo mnayatoa, kuwa na zile incubation center. Kwa hiyo mmechagua sehemu ambayo at least vitu vyote hivyo vinaweza vikafanyika kwa sehemu moja. Kubwa naloliona kwa kuanzia, walau tuwe na mashirikiano na maeneo ya mashirikiano ambayo tayari mmeshayaainisha hapa, hayo machache. Yanaweza yakawepo mengine, yanaweza yakaainishwa baadaye. Lakini muhimu nachokiona kama ambavyo Sema tayari Rekoda tuna MOU na SUA.
Mm.
Sasa kwa kuwa tunaenda moja kwa moja kwenye chuo hiki cha vijana wa CCM, ni vizuri pia tukawa na mashirikiano nao kwa pamoja ili tuainishe ni maeneo gani tunaweza kushirikiana na wataalamu wetu, kushirikiana na ninyi, lakini pia kupitia wanafunzi wetu, kupitia kazi zile ambazo tunazifanya kama taasisi kushirikiana na hiki chuo cha vijana wa CCM.
Mm. Mm. Yeah. Mm. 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 Mm.
Na pia tukianzia hapo, tutakuwa tumeweza kupata mwanzo mzuri kutimiza zile ndoto ambazo pia mlikuwa nazo kama sehemu ya kuendeleza taasisi yenu.
Mm.
Pia tuwashukuru kwa kufika, tuwashukuru kwa hichi ambacho tunaenda kukianza kwa pamoja.
Ndio.
Kama tulivyosema, tutawasilisha kwenu yale makubaliano ambayo tayari yapo, ili muangalie ni maeneo gani ya kuboresha, ya kuongeza, ya kupunguza, ili tuweze kuanza vizuri sasa kwa pamoja kwa kuainisha yale maeneo ambayo tunataka kushirikiana nanyi kwa pamoja.
Ndio. Ndio. Mm, sawa. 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 Asante. Asante.
Mkija mapema itakuwa vizuri kama ambavyo alishasema mwanzoni, ili yale yanayowezekana tuanze nayo, hasa marahisi zaidi, mafunzo kwa vitendo ambayo yataanza muda si mrefu, na mengine ambayo yanawezekana ndani ya makubaliano tutakayoingia kwa pamoja.
Asante. Ndio. Ndio. Sawa. Ndio. Yeah. Sawa, sawa. Sawa.
Karibuni sana na tutakuwa pamoja.
Asante. Asante. Asante sana.